Hello. Baada ya siku 3 kupita ambapo tulitoka Uvira kwa kuja hapa Makobola kwa sababu ya mkutano ambao ilikuwepo ya wana wa manabii ulimwenguni, kama navyojua ndio jina ambao wanajiita. Kumbuka ni WWMTV ndio ambayo nawakilisha hapa Makobola. Nilikwambia kuwa nitakutana na baadhi ya watu nyuma ya mkutano. Baada ya mkutano kuisha, nitakutana na baadhi ya watu ambao ni wageni mbalimbali walikuja kwa sababu ya kuhudhuria pamoja na watu wa Makobola kwenye mkutano. Pamoja na watu ambao nimekutana nao, mmoja wao huyu hapa atatuambia majina yake pia na atatuambia yeye ametokea wapi. Haujambo?
Jambo sana.
Kwanza tuambie unaitwa nani na unatokea wapi?
Mimi naitwa kwa jina la Nelia Saula, natokea Uvira.
Nikikutizama kwanza kuanzia chini hadi juu, unavaa nguo za blue afu zikichangiwa kwa ndani na weupe kidogo. Ni kwa nini unavaa sari tofauti na wengine ambao wako hapo?
Ikiwa mimi nimevaa hivyo, unajua ya kwamba sisi waombaji kuna mambo mengi ambayo Mungu anayoyafunua kwetu, na hii ambayo navaa kila kulere imekuwa na signification yake.
Okay, hapo hapo ndo ambapo napendaga mimi. Labda utupatie kwanza tofauti ya hizi rangi ambazo unazozivaa.
Tunaanza kwanza na hii ya blue. Hii rangi ya blue ni rangi ya utukufu, na hii rangi nyeupe ambayo imekuwa ndani imekuwa ni utakaso.
Utakaso, yani ambayo wanavaa hii rangi ya blue wanachukua utukufu, na ambao wanavaa nyeupe wanachukua utakaso. Kutoka wapi hasa?
Tunajua ya kwamba sisi ni wana wa manabii, na sisi wana wa manabii baba yetu amekuwa ni Yesu Kristo, na haya yote marangi yametokana kwa Yesu Kristo.
Niambie ni kipi hasa ambacho kilikusukuma kutoka Bukavu, kutoka Uvira hadi hapa kwa kuja kuhudhuria katika huu mkutano ambao uko hapa?
Ikiwa mimi nimetoka Uvira na kufika hapa kwenye mkutano, kwanza mimi nimekuwa ni kiongozi wa wana wa manabii hapo Uvira, na haya ambayo tumeyatayarisha hapa yalikuwa ni juu ya wana wa manabii, na imenibidi mimi kutoka Uvira kama vile kiongozi wa wana manabii Uvira na kuja hapa kwenye mkutano wetu wa wana manabii Makobola.
Nitakusumbua kwa swali langu la mwisho kwa kukuuliza ni kipi hasa ambacho mnakifunza watu katika hili chumba cha maombi ya wana wa manabii ulimwenguni?
Nataka nieleze kidogo kuhusu wana wa manabii. Wana wa manabii ni kusema imeanza tangia hapo zamani kwa mababu zetu, na sisi kama vile wana wa manabii tulikuwa tumeonewa sana na watu walikuwa hawatuthamini, na Mungu sasa akamfunulia kiongozi John Alimasi kuhusu haya maono ya wana wa manabii, na akamwambia kiongozi ya kwamba ayatapanye ulimwenguni pote mzima, na ikiwa ameyatapanya ulimwenguni wote mzima, na sisi tumeyapokea, na wakati tulipoyapokea haya maono, na sisi pia tukayatapanya hapa Makobola yapo, na teritwari yote ya Fizi yapo, Uvira pia yapo.
Asante sana kipenzi cha WWMTV. Unajua wako wengi ambao nitafanya nao interview, nikisema niulize huyu maswali yote atakuja kuyamaliza. Labda kidogo niachane naye nichukue mwingine ili aendelee na kutueleza kuhusiana na wana wa manabii ulimwenguni. Mimi mwenyewe nataka kujua, maana hata mimi mwenyewe sijui nikwambiaje kipenzi changu ambao wananitizama saa hizi. Kwa mwisho mwisho unaweza kuambia nini watu ambao wanakutizama?
Nitaongea kidogo kuhusu wana wa manabii. Tutaisoma kidogo katika kitabu chetu cha Mathayo sura ya 3 na 25. Ni hapo kumetoka shina letu la wana wa manabii. Inasema hivi: ninyi mmekuwa watoto wa manabii na wa maagano yale ambayo Mungu aliagana na baba zenu, akiwaambia Ibrahimu, katika uzao wako kabla zote za ulimwengu zitabarikiwa. Amina.
Ukimaanisha nini?
Ni kusema ya kwamba hii wana wa manabii, nimekuambia ya kwamba sisi ni wana, baba yetu amekuwa ni Yesu Kristo. Sisi ni wana wa manabii na baba amekuwa ni Yesu Kristo. Na wana wa manabii sisi tumefanya kuwa kama vile kinywa cha Mungu. Maana Mungu ametupatia mambo ya watu, maneno inapitia kwetu sisi wana wa manabii, na tunayabeba kwa watu ambao Mungu ametufunulia kuwapatia maneno.
Asante. Kwa mwisho tukumbushe jina tu.
Mimi ninaitwa Nelly Asaula.
Asante dada Nelly. Nao vipenzi WWMTV, niko na mzee hapa. Wapo wengi ambao wako hapa. Kidogo tu ndakutanisha na bale.
Baadhi ya wakubwa wakubwa ambao wanajua kipi ambacho kinaendelea kuhusiana na wana wa manabii ulimwenguni. Wameshamcheki eh? Aki sana anavyonitizama. Sijui ndo unaniogopa au nini?
Ah, mimi sikuogope bana, kwani wewe Simba?
Okay, tuambie kwanza unaitwa nani?
Oh, kwa majina kamili kabisa naitwa Faiz Fabrice, niite Joshua.
Joshua.
Hujakosea.
Okay, kipenzi Joshua. Nikikuita kipenzi sijakosea?
Ah, full mzuka.
Okay, tuambie. Kipi hasa na wewe ambacho uko nacho cha kutuzungumzia kuhusiana na wana wa manabii?
Cha kwanza nitake kuambia wanadamu wanatuzunguka kwamba wana manabii ni kikundi maalum. Ni kikundi maalum ambacho sio kwamba kimebahatika, ni mpango wa Mungu kwamba lazima uwepo wana manabii, kwa sababu kama kuna wana kuna baba. Kwa hiyo kile ambacho baba hakufanya lazima mwana afanye nini? Akifanye. Kwa unabii ambao baba halitabiri, kama hakumaliza, Mungu ana uwezo kupitia mtoto wa nabii akatabiri, akaokoe dunia, akaokoe watu. Ndio maana manabii.
Unajua wewe unaanza kunihubiria hapa wakati sitaki hata kuhubiriwa.
Lazima uokoke leo.
Okay. Okay, tufanye hivi.
Yes.
Nikuulize kwanza, ni kipi hasa ambacho kimekusukuma sana mpaka ukakuwa unajitoa sana kwa kuingia katika maombi ya wana wa manabii?
No. Mimi kwanza kitakachokufanya ujue kwamba mimi nini kimenifanya nimetoka mbali. Okay? Hicho kwanza kikupe somo kwamba kutoka DR nani TZ mpaka kufika Kongo kwa sababu tu ya mkutano wa wana manabii. Kwa kweli hawa watu kuna kitu wanakiona hapo. Kwa hiyo kuna kitu kikubwa sana ambacho tunakilenga.
No, unaweza ukaja labda umejisikia sijawahi kufika Kongo, nataka niende kuona vumbi ya Kongo gisi ilivyo, ukajisikia tu kuja, alafu ukasingizia mkutano wa wana wa manabii.
Asante. Ni kama vile umenitegeshea. Sio hivyo. Tuna malengo makubwa sana.
Kama hivi.
Kwamba watu mataifa wamjue Mungu na neno la Mungu zaidi lienee pote zoni ya Fizi na zoni ya Uvira. Lakini pia hatuishii hapa, mpaka mwisho wa dunia tutafika.
Ni Mungu gani huyo ambaye wewe unataka kumzungumzia watu wamfahamu?
Unanitega, sawa?
No.
Huyo Mungu ninayemsema hapa nafikiri unamfahamu vizuri sana. Ni Mungu muumba wa mbingu na nchi. Ni yeye aliyekuumba wewe na aliyeniumba mimi. Kama upo wewe leo ni nani labda? La nikuulize swali. Kama upo ni nani? Ni Mungu huyo huyo bwana. Ni Mungu huyo huyo. Yes, ni Mungu ambaye aliumba mbingu na nchi ndio tunamtumikia. Wala sio miungu ndio. Kwa sababu wanaotumikia miungu wanajijua kwamba huyu ni Mungu. Kuna watu wanaabudu mawe. Wapo. Yes. Kuna watu wanaabudu jua. Wapo. Kuna watu wanaabudu watu wanadamu wenzao. Wanamuita huyu ni Mungu huyu. Lakini sisi tunajua kwamba Biblia haijasema uongo hata siku moja kwamba huyo Mungu aliyetajwa humu ndiye tunayemwabudu usiku na mchana. Kwa hiyo wana manabii hawajakosea kuwepo hapa ili kuonesha watu ukweli wa wana manabii ulimwenguni.
Asante, anaitwa Joseph ambaye nilikuwa naye. Labda Joseph, tuambie kwa mwisho mwisho nini hasa ambao unaweza kaambia?
Kwa mwisho mwisho.
Ngoja bwana, usiwe haraka. Ni kipi hasa unaweza kaambia WWMTV kwa kupitia mkutano umeanza vendredi mpaka leo dimanche?
Okay, tuwashukuru sana kwanza mbeba maono aliyesababisha radio hii kuwepo hapa. Amefanya kitu kikubwa sana ambacho kinashangaza watu.
Lakini sio radio, ni TV.
Yes.
Yeah, hii ni TV sio radio.
Radio TV. Ni TV tu.
Yes.
Okay, tuseme hivyo. Tukushukuru mtumishi wa Mungu mbeba maono ambaye
Sasa hiyo simu nampa nani?
Ngoja ni wape hao. Tukushukuru mtumishi wa Mungu mbeba maono ambaye ulituletea TV hapa kwa ajili ya kuonesha watu waone. Wazungu wametusaidia kitu kimoja sana. Unajua sisi ambao hatuna nauli kuifikisha injili hii iende mahali pa umbali ni vigumu sana. Lakini kama ikienda kwenye mtandao watu wote wataiona. Na hii ni fundisho kubwa sana kwamba tumshukuru mbeba maono kuwaleta ninyi hapa ili hiki ambacho kilichofanyika hapa Makobola Watu wote ulimwenguni waone hii na wabadilike kupitia mitambo hii.
Mbeba maono watu wanataka kumjua, sijui nani ambaye unamzungumzia hapa. Maana wapo wengi, sijui nani ambaye unamzungumzia hapa. Hata mimi naweza nikabeba maonyo.
Wewe wabeba maono wewe. Wewe hujaokoka.
Aya, tuambie sasa wewe ambaye unamzungumzia.
Mbeba maono ninayosema hapa ni Choni Almasi, namfahamu sana. Ni rafiki yangu sana. Ya, nimesoma naye. Yes, TZ nimesoma naye. Lakini pia nimeomba naye sana.
Wewe na mengi nitakufuata baadaye.
Amina.
Okay, wapenzi watazamaji WWTV wapo wengi. Amekuja mgeni mwingine mpya ambaye kwa kisi tulivyosikia kuwa ndo mwandalizi ambaye wameandaa mkutano ya wana wa manabii ulimwenguni. So atatuambia ilikuwaje mpaka akajisikia kuandaa huu mkutano na hapa ambapo amefikia, amejisikiaje? Sijui nikusalimieje au jambo.
Jambo.
Mama, unaitwa nani?
Mimi kwa jina la Lontina Olumona.
Lontina. Lontina, tuambie kwanza, umeshafanya huduma kwa wana wa manabii miaka mingapi sasa?
Mimi nimefanya huduma kuanza utotoni mpaka miaka hii. Na mimi niko na miaka 50.
Wewe una miaka 50?
Miaka 50.
Yaani tu sana wewe. Okay, tufanye hivi. Ni kipi hasa malengo ambayo iliwasukuma mpaka mkaandaa huu mkutano?
Malengo ya kufanya mkutano ni malengo ya kusukuma gurudumu la Bwana ili watu wamjue Mungu. Kwa sababu waombaji wengi wanazurura ovyo, na tunamshukuru kwa sababu John Almasi ametupa kitu kama hiki ili tukusanyikishe waombaji tuwafundishe neno la Mungu.
Kuna kitu ambacho nimekiona hapa kipo tofauti sana na dhehebu zingine, yani tofauti sana. Kwanza vazi zenu. Mnavaa vazi ambazo zipo tofauti tofauti. Nikikutizama unavaa la blue na white. Wengine sijui wanavaa njano, wengine sijui wanavaa sijui, yani rangi zipo tofauti. Tuambie kwanza tofauti ya hizo rangi za nguo ambazo mnakuwa mnapatia mabinti pia na vijana wanavaa.
Maana ya rangi hizi, rangi nyeupe ni amani, rangi ya jone ni utajiri, rangi ya blue ni huduma katika kazi ya Bwana, ukamilifu wa huduma.
Yaani unataka I say, yaani unataka kuniambia kwa nyinyi ni matajiri sana eh? Wana wa manabii mko matajiri sana mpaka inafika kiasi hata rangi za nguo mnaweza kuzichange eh?
Haya, namshukuru kwa sababu wana wa manabii sio matajiri kimwili, lakini sisi ni matajiri kiroho.
Asante. Unajua kuna ingine tofauti ambayo nimeiona hapa. Maana mimi nimeshawahi tembelea baadhi za kanisa. Pamoja na yote mimi ni Muislamu, lakini nimeshawahi tembelea kanisa nyingi sana. Nimekuta tofauti yupo wapi? Kwenye ngoma zenu kwa kucheza. Kuna muda ambao wanakuwa wanapiga ngoma, mnaanza kuimba taratibu taratibu, ngoma inapanda, inapanda, inapanda. Yaani pale baada ya kupanda mnakata wimbo. Baada ya kukata wimbo mnakuwa mnarukaruka, mnacheza cheza sana. So hapo ndo mimi hasa nimejiuliza sana, ni kwa nini hasa hizo ngoma zinakuwa zinakata alafu mnaanza kurukaruka sana na kucheza?
Sasa kupiga ngoma, ngoma ni huduma ya kukusanya, na nyimbo ni kuleta uamsho katika roho. Na mkiona sisi tunacheza na ngoma na tukishakata ngoma, roho wa Mungu anafanya kazi.
Asante. Mama, niambie kwanza nini maana ya kunena kwa lugha? Nini maana yake hasa?
Kunena kwa lugha, Roho Mtakatifu akishakujilia, unanena kwa lugha, unasema kwa lugha, unasema mambo ambayo Roho Mtakatifu anakuambia.
Kwa hiyo unataka niambia kama uko kwenye ibada zaidi, ikiwa zaidi, yani huyo Roho Mtakatifu anakujaga?
Roho Mtakatifu anakuja saa zote zile kama mtu ni mwaminifu katika Roho.
Utajuaje sasa kama amekuja?
Utajua katika dalili. Unasikia msisimuko, unaona mabadiliko katika mwili, unaona mabadiliko katika roho, na yeye yule anabadilisha kila kitu kwa sababu yeye ndio Mungu wa mabadilisho.
Asante mama, katika chumba cha maombi ambacho unahudumia, ndo wanawaita wanani? Waumini wangapi?
Mimi nina waumini 25 Katika chumba cha mangojeo ya Bwana.
katika chumba chako. Na hii hapa tu kwako ndo chumba chako au wewe na wewe ni mgeni hapa?
Mimi sio mgeni, mimi ndo mwenyeji, mimi ndo mama wa chumba.
Na unakuwa unawapokea wageni sana wa kutoka tuseme wa mfano wapi na wapi?
Mimi nawapokea wageni sana wahudumu kutoka Uvira, kutoka Bukavu, kutoka Kine, kutoka Fizi, wote nawapokea hapa.
Asante kwa huu mkutano, umepokea wageni kutoka Tanzania, Burundi, Uvira, sijui na hapa hapa tu nyumbani. Umejisikiaje kwa kupokea watu wa kabila tofauti za nani nchi tofauti?
Mimi nasikia raha sana, furaha katika Bwana kwa sababu napokea wageni tofauti, Warundi, Wafuleru, Wanyarwanda, huwa nawapokea wote kwa sababu mimi Mungu amenituma hapa ili kupokea wageni katika huduma ya Bwana ili tufanye kazi ya Mungu.
Asante. Kwa mwisho mwisho, nini hasa ambao unaweza kuambia watu ambao wanakutazama kwa WWM TV? Nini hasa unaweza kuambia?
Mimi naweza kusema na wapongeza sana kwa kuitika kauli na kusikia sauti ya Bwana na kuja ili tukusanyike pamoja kufanya huduma ya Bwana na huyo mtoto ambaye anaitwa Almasi katika kiroho na katika kimwili. Huwa nampongeza sana kwa sababu ametupa kitu ambacho watu wa Mungu walikuwa wakijui lakini wanakijua.
Yaani naona amini kupitia maneno yake.
Naamini kupitia maneno yake kwa sababu yeye amejazwa na roho wa Mungu.
Asante sana. Naam. Bado hapo nikitazama kama ni wawili hivi ndio ambao wanabaki ambao tutahojiana nao hapa ili tumalize kipindi chetu. Naam, nikwambie tu kipenzi mtazamaji WWM TV, mtu wa mwisho ambaye nakutana naye ni mkuu kiongozi ambaye anaongoza wana wa manabii ulimwenguni Afrika nzima. Atakwenda kutuambia mawili matatu kuhusiana na wana wa manabii ulimwenguni. Kidogo tu nampa mic yangu, baadaye tena akimaliza kuzungumza nitaichukulia nafasi yangu mic. Asante.
Ndugu wapasha habari wa journaliste, asante sana. Mimi jina langu ni Pastor Abatiana Walumona ambaye ni kiongozi wa kundi huduma ya wana wa manabii nchini Kongo na msaidizi adjoint wa kundi la wana wa manabii Afrika. Tunaishi Sud Kivu, territoire ya Fizi, secteur ya Tanganyika, village ya Makobola. Pia nimeoa, nina mke, mama yuko hapa naye, na ninaweza kusema kwamba wana wa manabii ni kundi ambalo ni huduma ya wana wa manabii ambao maono yake yalitoka kwa Bwana, yalitoka kwa Mungu. Watu wa Mungu walifunuliwa kuhusu maono haya ya wana wa manabii, na kupitia kazi ya baba yetu mkuu ambaye ni Ibrahimu. Na maono, andiko kubwa sana la kimsingi ni kitabu cha Matendo ya Mitume 3 sura ya 3 mstari wa 25. Pia huduma ya wana wa manabii ina vitengo vingi, ina idara nyingi, ambalo tuna idara ya Injili, idara za maendeleo, idara za kusaidia mayatima na wajane, na pia tuna idara za vyuo vikuu na vyuo vidogo kwa ajili ya kusaidia waombaji waweze kujua kusoma na kuandika, kwa sababu waombaji wengi sana baadhi yao hawajui kusoma na kuandika, na ndio maana maono haya yalijitokeza ili kuelewa ni nini tunaweza kufanya kwa ajili ya kusaidia kundi la wana manabii kupitia waombaji, hususani vyumba vya maombi na kupeleka injili popote pale ambapo hapajawahi kufika injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na kundi la wana manabii si kwamba ni kanisa, sio kanisa, ni kundi ambalo linakusanya watu wa tabaka zote, wa jinsia zote, watoto kama vile wakubwa, watumishi wa Mungu, wachungaji, wainjilisti na mama zetu wa vyumba na kadhalika. Kwa hiyo ndivyo ilivyo kundi la wana manabii limefika katika nchi ya Kongo Kuna wana wa manabii wako Goma, ninaongozwa na ndugu Kambale Juma. Nimefika Bukavu pale na Uvira, kiongozi wa pale Uvira ni Mama Neli Bosoka Asaula. Kiongozi wa wana manabii territoire ya Fizi ni ndugu Mkanja Elmwenda, na kiongozi wa secteur ya Tanganyika ya Mtambala ni ndugu Jimmy David. Hao ndo sehemu ambazo wana manabii wamekishafika. Wamefika secteur ya Nganja mu territoire ya Fizi, wamefika Lulenge na kando kando ya hizo secteur wameshafika. Kwa hiyo ndugu mpasha habari, kwa ufupi, kundi la wana manabii halikuishia hapo. Kundi la wana manabii wamefanya nguvu, viongozi wetu wakuu wa Afrika, ndugu Kazimoto anaishi pale Kinshasa, na katibu wake mkuu ndugu James anaishi Tanzania pale Kigoma, au na mwinjilisti wetu ni Ismail Bitomwa ambaye anaishi pale Tanzania, ndo mwinjilisti wa Afrika, na mtunza hazina ni Mama Neli Bosoka Saula, na pia mimi ndiye msaidizi wa kiongozi wa Afrika. Mwenyekiti wenye kusimamia ulimwengu na kamati yake, kiongozi ndugu Alimasi Butoto anaishi Marekani pale Kentucky. Kwa hiyo kifupi, wale viongozi wakuu tuliona kundi la wana manabii hawawezi kuishi tuishi hivi hivi hapa Kongo kwa ajili ya maibada, lazima katiba iliingizwa katika serikali kuu nchini Kinshasa ku ministère ya justice ya garde des Sceaux. Basi tukapata karatasi hii ya F92, tukapata karatasi hii ya F92 ambayo ilitolewa pale Kinshasa, imekuwa signé na ministre wa justice ku direction deuxième direction ya garde des Sceaux. Hii hapa ni F92 ambayo imetolewa kwa ajili, tumeruhusiwa na serikali ya Kongo kufanya ibada sehemu zote, milimani, mabondeni, barabarani, kwenye mahospitali na sehemu zote za nchi ya Kongo. Tumeruhusiwa kufanya hii kazi, kuhubiri injili ya kundi la wana wa manabii. Baada ya hapo, ilionekana kuna karatasi nyingine, acte notaire, ambayo ilikuwa signé ku parquet. Acte notaire ilikuwa notarié statut, constitution na règlement intérieur ya wana wa manabii imekuwa notarié ku parquet ya Cour de cassation pale Kinshasa. Kwa hiyo tuko huru. Baada ya hapo imeonekana karatasi nyingine ambayo imeturuhusu ni important reply request kwa ajili pale Marekani, karatasi zilizowaruhusu kufanya kazi katika nchi ya Marekani imetolewa na serikali ya État ya state ya Kentucky ambayo ni hiyo hapo. Hii ni karatasi ambayo document ilitolewa pale Marekani kwenye state ya Kentucky. Asante sana, tuliona tufungue vyuo vya kufundisha wana wa manabii nchini Kongo, kufundisha wana wa manabii wote na waombaji na viongozi wote wengine ambao wako na nia ya kusoma, ya kufundishwa na huduma ministère ya wana manabii. Wanatoa vyeti hivi vya College of the Children of Prophet. Kwa hiyo hivi ni vyeti ambavyo vinatolewa kwa wale watakaomaliza chuo cha wana wa manabii hapa nchini Kongo na ulimwengu mzima. Asanteni ndugu majournaliste wa radio TV WWM ya wana manabii nchini DRC. Asanteni sana. Anayeongea ni kiongozi wa Kongo Abatiana Walumona. Asanteni.
Na wapenzi watazamaji, nadhani umeshamsikia kiongozi makamu Afrika pia na Kongo nzima, ndo ambaye anaongoza Wana wa Manabii Ulimwenguni. Umemsikia mwanzo mwisho kile ambacho alichokuwa na kueleza, aweza kukujuza mpenzi mtazamaji. Nikukumbushe tu ingali mara ya kwanza TV upo online, na hivi itakuwa ni vipindi vya kwanza ambavyo utashuhudia kuviona kwenye WWM TV. Jitahidi uwe wa kwanza kwa kusubscribe channel yetu, like pia share kwa wengine, pia acha comments yako pale, ila tukija kutizama tuwe tunaikuta hapo. Kwa muda wako ambao umenipatia siku kama na leo, niseme asante kwako mtazamaji wangu. Pia endelea kutufuatilia, usiwe na kosa vipindi vya Wana wa Manabii Ulimwenguni. Thanks.